Tuko katika maandalizi ya msimu mpya hasa, lakini nimebahatika kujiunga na klabu hii katika wakati bado tunaendelea na Dr. Shein Cup. Kwa hivyo tuko katika maandalizi na tumeshaingia nusu final kwa ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya timu nzuri tu ya Black Sela. Sasa Jumanne tukijaliwa tutakumbana na Police. Kwa hivyo tuko kwenye mashindano na tunawakaribisha watu wote waje kuangalia Malindi mpya. Malindi mpya inacheza mpira wa kisasa zaidi. Karibuni sana.
Unazungumziaje kuhusu maandalizi ya ligi kuu ya Zanzibar inayotegemea kuanza mwezi ujao?
Hilo ndo hasa nililonifanya niletwe hapa kushirikiana nao hawa katika kuandaa, na kwa mujibu wa vipaji nilivyoviona mwaka huu katika klabu ya Malindi, basi itakuwa nasikitisha sana kama klabu ya Malindi haitochukua kombe lolote katika mawili ya msimu ujao. Kwa mujibu wa vipaji nilivyoviona, wameweza kutafuta wachezaji wazuri sana na waliojaa nidhamu. Mpaka wakati huu sioni watu ambao hawana nidhamu, wachezaji wana nidhamu. Kwa hivyo matumaini yangu makubwa, wakiweza kuelewana na mafunzo, Malindi itapata ushindi.
Tayari ushapata kikosi kamili, kikosi?
Kikosi kamili mshapata na kinaanza kutapika kama maziwa yanochemka. Kwa hivyo nataka kuwapunguza hasa kwa sababu wengi kupita kiasi. Nataka kuweka sawa, kuwachonga.
Unawaambiaje wapenzi wa timu ya Malindi kutokana na kikosi uliokuwa nacho katika msimu huu mpya? Unawaahidi nini?
Wapenzi wa Malindi nawaambia wawe na subira. Wale waliotucheka msimu uliopita watalia msimu ujao.